Alimuuliza mume wake ni nini kuhusu Molly alichokipenda. Sean alisema haikuwa kama unavyofikiria. Eula aliyesikitishwa alisema ikiwa mtu mwingine angekuwa mrembo zaidi kuliko mimi, nisingekuwa hivi. Alimuuliza mume wake kilikuwa nini kuhusu mtu mwingine alichokipenda. Sean alijibu bila kusita, Molly anaweza kupika. Eula hakuweza kuamini. Baada ya kuwa na ndoa kwa miaka mingi, alikuwa amefanya kila kitu alichoweza ili kuweka mume wake mwaminifu. Amekuwa akifanya mazoezi na kujiweka mrembo, na hata hakuthubutu kuwa na watoto. Lakini hakuwahi kufikiria kuwa angeshindwa kwa mlo. Sean alisema, nakupa pesa zote ninazozipata, lakini unajali tu juu yako. Hata mama yangu mkwe anakuja na umpe baridi. Siwezi kweli kukabiliana na aina hii ya ndoa tena. Eula alivunjika aliposikia haya. Sean alienda kumtafuta shemeji ya mke wake na dada mdogo. Shemeji yake alimwambia akatishe mawasiliano yote na Molly na ajaribu tu kupata mtoto. Lakini Sean alisema kuwa mtoto alikuwa dunia nzima ya Molly na hakukuwa na njia ambayo angemkabidhi baada ya mazungumzo. Wanafamilia walikwenda pamoja kumlaumu Molly kwa kuharibu familia ya mtu mwingine, lakini Molly hakuogopa na alisema angeweza kwa hakika kumlinda mtoto wake na angefanya kila juhudi ili kumpa mwanawe familia kamili, jambo lililowawacha wazee watatu waliokuja bila maneno. Tatu na akauliza ikiwa mtoto hakuwa lazima awe wa Sean. Molly, ambaye alikuwa amejiandaa, alitoa cheti cha wazazi, na wakati huu wachache hawakuwa na kitu cha kusema wakati huu. Eula aliingia ndani. Molly kwa upinzani alisema kuwa hakuwa na kitu chochote na alitaka kuita kikundi cha wanawake kuja na kunisumbua. Si ajabu mume wako alikuacha. Eula kwa hasira alimkemea shangazi na dada kwa kuingilia mambo yake ya kibinafsi kurudi nyumbani. Molly alimpigia simu Sean na kulilia. Sean haraka alitafuta familia ya mke wake. Alitumainia kuwa kila mtu angeondoka. Vinginevyo ingetisha mtoto. Wanawake hawakuweza kuamini. Kawaida, mkwe wao mpole ghafla alikuwa amebadilika kuwa hivi. Mama wa Sean alikuja tena na mifuko na mifuko ya chakula. Aliendelea kupiga kengele, lakini hakuna aliyejibu. Eula alikuwa amelala sana baada ya kutumia dawa. Mama yake alimpigia simu mwanawe kuuliza msimbo na kujiachia, akiona jokofu tupu. Alimwonea huruma mwanawe. Haraka alianza kazi ya kumpikia kitu kizuri. Eula aliamka na alishangazwa kuona mama mkwe wake. Kwa hasira alimkemea kwa kuingia bila ruhusa. Mama mkwe wake alisema hakuwa mgeni. Alisema alikuwa tu akipeleka baadhi ya achali na angeondoka mara moja. Eula waziwazi aliuliza kwa nini alijisumbua kuingia ndani. Angeweza kuacha chakula karibu na mlango. Sean, ambaye alikuwa amerudi tu, alisikia maneno ya mke wake. Eula hata aligeuka na kufunga mlango kwa nguvu. Sean alifariji mama yake, akisema kuwa mke wake alikuwa mgonjwa na hakujisikia vizuri. Alienda kumwambia mke wake ale, lakini Eula alimkemea kwa kumwambia mtu msimbo wa mlango. Pia alisema kuwa mama mkwe wake hakuwa na adabu kwa kuingia nyumbani kwa watu kiholela. Sean alisema kuwa huyo alikuwa mama yake mzazi. Eula kwa hasira alilala tena kitandani. Sean aliporudi kwenye chumba cha chakula, mama yake alikuwa ameondoka zamani. Haraka alimfuata. Mama yake alimwambia arudi na amfariji mke wake. Mama yake daima alifikiri ilikuwa kosa la mwanawe kuwa hawakuwa na watoto baada ya miaka mingi ya ndoa, kwa hiyo daima alihisi hatia kuelekea mkwe wake. Sean alijua kuwa alikuwa amemsaliti mama wake na alitaka kumpeleka nyumbani, lakini alipotoa gari, mama yake mzee alikuwa ameondoka zamani. Aliporudi nyumbani, alianza kufunga mizigo yake na kumwambia mke wake kuwa alikuwa anahamia nje. Eula alikasirika. Alikuwa hajatoa hasira yake ya kutosha. Unathubutu, mtu aliyefanya makosa, kuhamia nje? Sean kwa hasira alimkemea mke wake. Hakujali jinsi alivyomtendea, lakini hakuweza kuvumilia jinsi alivyomtendea mama yake. Eula, hata hivyo, anahisi kuwa mume wake ana hatia ya dhambi mbaya zaidi ya kuwa na mtoto nje ya ndoa wakati huu. Sean hajali anachofanya. Akishindwa kuwasiliana na mume wake, Eula kwa hasira anaenda nyumbani kwa Molly kumuuliza, lakini baada ya kutafuta kila mahali, haoni kivuli cha mume wake. Kwa hasira yake, anampiga Molly kofi moja kwa moja usoni. Anamlaumu Molly kwa kuchukua mume wake kwa bakuli la wali, lakini Molly kwa kejeli anamwambia kuwa alikuwa ameachwa kwa sababu ya bakuli la wali. Baada ya kusema hayo, moja kwa moja anamuinua Eula na kumdhihaki, akisema kuwa hakuna mwanamume angempenda mtu mwembamba hivyo. Akiwa amefunga mlango, Molly mara moja alimpigia simu Sean akilia na kumlaumu Eula kwa kuwatisha watoto kwa kusababisha fujo nyumbani. Kisha Molly alivunja vitu vyote vya nyumbani. Sean hakuweza kuamini alipoona. Eula alisubiri chini ofisini ya mume wake. Sean alimuuliza kwa nini alifanya hivi. Eula akapiga kelele kuwa hayo yalikuwa machache. Akiona hivi, Sean haraka alimvuta mbali na kumpeleka nyumbani na kumfunga chumbani mwake. Sean alisema alikuwa na kazi muhimu ya kufanya na alitumaini mke wake angeacha kusababisha shida na angesubiri mpaka atakaporudi. Eula, ambaye hakuwa amekula wala kulala kwa siku, alihisi kizunguzungu. Alijilazimisha kwenda chini kwenye kampuni ya mume wake licha ya uchovu wake. Sean alivunjika moyo kuona mke wake aliyekonda.
Haraka alimpeleka kwa chakula cha jioni. Aliandaa kila kitu kwa makini kwa ajili yake. Eula alipasuka kwa machozi. Sean hakuweza kuzuia machozi yake pia. Alishangaa kwa nini maisha yao yaliyokuwa furaha siku moja yalikuwa yamekuwa hivyo. Sean alisema kuwa kama hawakuwa na mtoto, angekuwa amefanya uamuzi wa haraka. Lakini sasa wana mtoto. Kweli anatatizika kati ya wawili. Sean anaendelea kusisitiza kuwa Molly si kile alichofikiria alikuwa. Eula hawezi kuzuia kulia anaposikia hili. Sean anasema kwamba hajawahi hata kwenda kumwona mtoto. Kitu pekee anachojali ni afya ya mke wake. Eula haelewi kwa nini mume wake bado anafanya hivi. Ikiwa ndivyo, alienda nje na kulewa. Sean alimchukua nyumbani kwa wasiwasi mkubwa. Eula alimkumbatia mumewe na kusema kuwa yeye ni dada mkubwa katika familia na ameishi maisha ambayo kila mtu anamwonea wivu. Sasa mambo yamefika hapa. Kweli hawezi kukabiliana nayo. Wanandoa hao walilia kwa uchungu. Sean alienda kwa Molly na kumsihi ampe mtoto, lakini Molly alisema kuwa alikuwa ameolewa hapo awali na kutalikiwa kwa sababu hakuwa na uwezo wa kuzaa. Wazazi wake pia walikuwa wamekufa zamani. Mtoto alikuwa mtu pekee duniani kwake. Alitumaini kuwa Sean asingejaribu kumchukua mtoto wake kesho. Sean alienda nyumbani kwa mama yake kwa chakula cha jioni. Alikuwa na furaha sana. Mama yake aliweza kuona kwa jicho moja kwamba kuna jambo lilikuwa sio sawa. Vinginevyo, hangekuwa amerudi nyumbani peke yake. Alimwambia Sean arudi haraka baada ya chakula cha jioni kumfariji mke wake. Mama alihisi kuwa mwanawe hakuwa na uwezo wa kuzaa na kila mara walipokutana, alihisi hatia kwa binti mkwe wake asiye na watoto. Angehisi huzuni wangepokuwa wazee. Mama alipendekeza kuwa watabani mtoto. Akimuona mama yake mwenye huzuni na machozi, Sean hakuweza kuvumilia na hatimaye alitoa picha ya mtoto kwa mama yake. Alimwambia mama yake kuwa huyu alikuwa mwanawe. Mama hakuweza kuamini na mara moja alienda mjini kumwona mjukuu wake. Alimkemea mwanawe kwa kutokuwa na maana na kumsaidia mke wake kusema uongo kama huo. Sean alimpeleka mama yake nyumbani kwa Molly. Alilia machozi alipomwona mjukuu wake mikononi mwake. Mama yake hata alipiga magoti kumshukuru Molly. Molly sasa alikuwa mkwewe. Hii ilifanya Molly afurahi na kuleta machozi machoni mwake. Eula alikuwa hapa akila vitafunio mumewe alikuwa amenunua, lakini alikuwa na moyo mzito sana hivi kwamba hakuweza kula. Dada yake mdogo na shangazi watatu walikuja kumuona. Shangazi watatu alisema kuwa ilikuwa jambo la kipumbavu zaidi kwa wakati kama huu kumfukuza mumewe nyumbani. Itamuondoa tu kuelekea kwa mwanamke mwingine. Eula alisema kuwa mumewe hakuwa kama huyo. Shangazi watatu alisema kuwa wanaume daima watashikilia upande wa watoto wao. Alimwambia Eula atafute njia ya kumweka mumewe. Sean angeweza hivi karibuni kuomba talaka. Eula karibu alikufa kwa hasira aliposikia hivi. Dada yake pia alimwambia afikirie juu yake. Wote walikuwa watu wazima. Wangepaswa kutatua tatizo hatimaye. Shangazi watatu alisema kuwa alitumia fedha nyingi kujifunza kucheza ngoma, lakini mwishowe alishindwa na mwanamke ambaye aliweza kupika. Aliposikia haya, Eula karibu alikufa aliposimama. Dada yake alimshawishi tena kufikiri juu ya nafasi ya shemeji wake. Hata hivyo, shemeji yake kweli alitaka mtoto. Eula alimpa dada yake kofi kubwa usoni na kuwaambia wajishughulishe na mambo yao. Shangazi watatu alisema kuwa alikuwa mtoto aliyeharibiwa ambaye hakuelewa asili ya binadamu. Eula alisikia haya na mara moja alianguka, akiwafukuza dada yake na shangazi nje ya nyumba kama mwenda wazimu kwa wakati huu. Sean na mama yake walikuwa wakifurahia chakula ambacho Molly alikuwa ameandaa. Mama yake alikuwa na furaha sana na Molly ambaye aliweza kupika. Sean alimwambia mama yake kuwa hakuweza kuishi katika nyumba ya mtu mwingine, lakini mama yake alisema kuwa alikuwa familia na Molly na alimwambia haraka amtaliki Eula. Sean alisema kuwa alimpenda mke wake sana na hangemtaliki kamwe. Mama yake alisema kuwa mwanamke kama Molly alikuwa mtu sahihi wa kuishi naye. Kisha alienda nyumbani kwa binti mkwe wake Eula, ambaye daima alikuwa mwenye kiburi, alikuwa sasa mwenye heshima kwa mama mkwe wake. Hata alimuuliza mama mkwe wake kwa tabasamu kwa nini hakuwa ameleta mboga zozote za kukaanga wakati huu. Mama mkwe wake alisema, hukusema kuwa aina hiyo ya kitu ni mbaya kwa mwili. Eula haraka alitikisa kichwa chake kukataa, lakini mama mkwe wake hakujali kuzungumza naye juu ya mambo yasiyo na maana kama hayo. Alimuuliza kwa nini alikuwa amesema kuwa mwanawe hakuweza kuwa na watoto. Mtoto wa sasa alitokea wapi? Eula kisha alitambua kuwa mama mkwe wake tayari alijua kila kitu. Mama mkwe wake alimwambia amtaliki mwanawe na kumkemea binti mkwe wake kwa kuendelea kushikilia mwanawe wakati huu. Alisema binti mkwe wake kweli hakuwa na haya. Eula hakuweza kuamini mama mkwe wake angeweza kusema mambo kama hayo. Akimwona Eula akisoma vitabu vya ufundishaji wa watoto na kusikia akisema kuwa alitaka kumrudisha mtoto nyumbani ili kumlea, ilimfanya mama mkwe wake akasirike sana, akisema kuwa kutenganisha mama na mtoto kungekuwa na laana kutoka mbinguni. Alimwambia aondoke haraka, ambayo ingekuwa nzuri kwa kila mtu. Maneno haya yalimwacha Eula akiwa hajui la kusema bila mahali pa kwenda.
Hakuwa na chaguo ila kuomba msaada kwa familia yake. Shemeji yake alisema kuwa ikiwa alitaka kumweka mumewe, alipaswa kurudisha mtoto. Lakini shemeji yake watatu alisema, wewe, ukiwa na ukosefu wa uzoefu, hujui chochote kuhusu kuleta mtoto. Eula alisema kuwa alikuwa amenunua vitabu vya malezi kusoma. Shemeji yake watatu alisema kulea mtoto kunahitaji moyo, sio tu vitabu vichache. Dada yake mdogo alimwambia asifikiria sana juu yake na kuacha mambo yachukue mkondo wake. Wakati huo, baba ya Eula alikuja nyumbani. Walikuwa na hofu kuwa angejua juu ya talaka. Kwa hivyo haraka walibadilisha mada. Eula hakutaka kumfanya baba yake mzee awe na wasiwasi. Dada yake alimwambia ashikilie na asipate talaka kwa sababu hakukuwa na kitu wangeweza kufanya juu yake. Eula alimuita mumewe nje ili kuzungumza. Alisema, mama yako alikuja kuniona na kuniomba nikutaliki. Pia alisema alijua kuwa mama mkwe wake hakupenda kamwe na kwamba angeweza kuelewa wazee wakitaka mjukuu. Eula alisema, sitaki kuwa kichekesho. Alishika mkono wa mumewe na alitumaini kuwa wangeweza kuanza upya. Eula alimwomba mumewe alete mtoto nyumbani kwao, lakini Sean alirejesha mkono wake. Siku iliyofuata, Eula alifika nyumbani kwa mwanamke mnene akiwa na mifuko mkononi. Anaomba radhi kwa haraka ya awali. Molly anasema ilikuwa kosa lake mwanzo. Eula anamwomba Molly amwache alee mtoto, akisema kuwa yeye na mumewe wamepokea elimu ya juu. Molly anakasirika kusikia haya na anasema kuwa anaweza kabisa kulea mtoto. Anamwambia Eula aondoke mara moja, akiona kuwa hali sio kwa manufaa yake. Eula bila kufikiri anapiga magoti mbele ya Molly. Molly anamuona kama asiye na mantiki. Wakati huu, kuna mwayo kutoka ndani ya nyumba. Molly akijihisi na hatia, haraka anatoa amri ya kumfukuza mgeni. Akiona viatu mlangoni, Eula mara moja anatambua kuwa ni vya mama mkwe wake. Molly anaona hili na haraka anaenda kuvivaa, lakini miguu yake mikubwa haitaingia kabisa. Analazimika kusema kuwa uvimbe kutoka kuzaa bado haujashuka. Eula anatazama kwa mashaka nyumba nzima. Molly haraka anamuondoa mlangoni. Mama mkwe haraka anamtafuta mwanaye na kusema mke wako alikimbia nyumbani kwa Molly kuomba mtoto. Hata alipiga magoti kumsihi Molly. Sean anajisikia aibu sana anaposikia haya, lakini mama yake alimwambia asimame upande wa Molly. Yeye ni mwanamke aliyezaa mtoto wetu. Sean alimwomba mama yake ampe muda. Akiwa na huzuni, alienda nje na kunywa divai. Alienda chini kusubiri mke wake. Eula aliona hili na kumuuliza kwa nini hakurudi ndani. Alimuuliza mke wake kama angeweza kumwacha aende. Alisema unaweza kuishi bila mimi, lakini mtoto hawezi kuishi bila baba. Eula alipigana. Siwezi kukaa hapa tu na kutofanya chochote. Alinunua vitu vingi vya kuimarisha nguvu na alikuja kumwona mama mkwe wake. Lakini haidhuru aligonga mlango, hakukuwa na jibu. Jirani alimwambia kuwa binti mkwe alikuwa amempeleka mzee jijini. Binti mkwe alionekana kuwa na furaha sana. Akisikia haya, Eula hakujua jinsi ya kujibu alipofikiria kuona viatu vya mama mkwe wake nyumbani kwa Molly. Hakuweza kukubali kwa muda, akiendesha gari bila kujali. Karibu alisababisha msiba. Sean upande huu alikuwa akifurahia upishi wa Molly. Familia ya watu wanne ilionekana furaha sana. Eula alianguka kutoka katika gari. Hakusimama imara na bahati mbaya aligonga kichwa chake kwenye mlango wa gari, lakini bado alivumilia maumivu na alichukua teksi kwenda nyumbani kwa Molly. Alikuwa na kizunguzungu njia nzima. Molly alimtazama mwanamke nje ya mlango na kwa makusudi aliwaambia kuwa inawezekana ni jirani. Kisha akafungua mlango moja kwa moja na kutabasamu kwa makusudi. Eula alipuuza na kutembea moja kwa moja ndani. Lakini kilicho katika macho yake kilikuwa mumewe akimkumbatia mtoto na mama mkwe wake akipanga nyumba pembeni. Hakuweza kuiamini akishinikizwa na mama mkwe wake. Eula alichukua hatua ya kwanza ya kupendekeza talaka kwa mumewe. Akisikia kuwa binti mkwe wake alitaka kumtaliki mwanawe, mama mkwe wake alikuwa na furaha sana hivi kwamba karibu aliinuka. Hata kama alianguka na kuumia, hakuwa na maumivu alipofika nyumbani. Kwa msisimko, alimwambia Molly kuwa mwanamke hatimaye alikuwa amekubali talaka. Molly alikuwa na furaha sana hivi kwamba alilia machozi. Eula mwenye huzuni alienda kumtafuta dada yake na akasema kuwa alikuwa ameona picha ya furaha ya pamoja. Hakukuwa na haja kwake kuendelea kushikilia. Eula alipanga mali ya mumewe ili aweze kurudi na kuzichukua atakapokuwa na wakati. Sean aliingia katika nyumba tupu. Walikuwa wamependana kwa miaka 3 na kuwa kwa miaka 15, lakini mizigo yote ilikuwa imefungwa katika usiku mmoja tu. Ilikuwa kweli kejeli kusema hivyo. Wawili wao wanakumbuka siku za nyuma. Hapo awali walikuwa wakipendana sana, lakini sasa lazima waachane. Wawili wao wanaamua kuwa na chakula cha kuaga sawasawa, akimwangalia mke wake anayejaribu kuonekana kama mtulivu. Sean hawezi kujisaidia kuhisi huzuni. Eula anasema kuwa zamani yeye daima alikuwa mtu wa mamlaka na hukuwahi kupigana, lakini sasa umeweka tu bomu la nyuklia kwangu. Sean anajua kwa undani jinsi amemuumiza mke wake. Pia anajua kuwa amefanya kosa lisiloweza kusamehewa. Sean anamwambia mke wake ajitunze. Eula anatumaini kuwa bado wanaweza kuwa marafiki baadaye, lakini wakati waliposhikana mikono, Hawakuweza kujizuia tena. Wanandoa waliokuwa wakipendana sana walililia machozi. Aliweza tu kumfariji mke wake. Molly aliendelea kupiga simu ya Sean, lakini hakukuwa na jibu. Alipomwona Sean akiondoka, Eula alijua kuwa ilikuwa imekwisha. Eula alirudi kwa familia yake kwa chakula cha jioni. Baba yake mzee alishuhudia kuwa mkwewe alikuwa kweli mwenye shughuli nyingi. Shangazi yake watatu mwenye mdomo mkubwa kwa bahati mbaya alisema kuwa Sean alikuwa na mwanawe. Baada ya maswali ya mara kwa mara ya baba yake, Eula hatimaye alisema ukweli. Jinsi baba yake mzee angeweza kukubali hili? Alienda moja kwa moja kwa Sean. Alikimbilia juu na kumpiga kofi usoni. Kwa hasira akimshtaki kwa kuwa mbaya kuliko mnyama, Sean angeweza tu kuendelea kuomba msamaha. Aliporudi, alisikia Eula akisema kuwa alikuwa ameomba talaka. Kila mtu alishangazwa walipojua kuwa ni binti yao aliyeanzisha talaka. Walikuwa karibu wakasirike. Alisema kuwa hakuwa na tena imani katika ndoa. Pia alitumaini kuwa Sean angeweza kuwa na furaha. Molly na mama ya Sean walinunua keki kusherehekea. Sean aliporudi, alikuwa karibu akasirike. Kulikuwa na nini cha kusherehekea kwa mtu ambaye ndoa yake imeshindwa? Lakini mama yake alisema kuwa hii ilikuwa mwanzo wa maisha yako. Alimshauri mwanawe awe mzuri kwa Molly. Baba mzee alienda kumtafuta mkwewe kumwomba msamaha kwa tukio la mwisho. Pia alisema kuwa binti yake pia alikuwa na makosa. Baada ya miaka mingi ya ndoa, hafanyi kazi za nyumbani, hafanyi kazi, hana watoto na haheshimu mama yako. Haya yote ni mambo mama yake wa kweli alimfundisha. Baba ya Eula alitumaini kuwa mkwewe angeweza kufikiri upya juu ya talaka, lakini Sean alisema kuwa hangeweza kumwacha mtoto wake. Kama baba ya Eula hakuwa na uwezo, lakini pia alikuwa anaelewa sana. Siku iliyofuata, Eula alisukuma mizigo yake akitafuta nyumba na hatimaye alichagua chumba cha mtu mmoja cha bei nafuu bila choo. Hata alimwambia mumewe wa zamani kuwa alikuwa anaishi vizuri sana. Eula alianza kuhesabu kwa uangalifu kila gharama. Dada zake wadogo walipiga simu na Eula alisema alikuwa akicheza golfu. Familia ilikuwa na furaha sana kusikia kuwa dada yake alikuwa ameweza kutoka katika ndoa iliyoshindwa. Ndoa. Ili kuishi, Eula, ambaye hakuwa amefanya kazi hapo awali, alianza kutafuta kazi. Alihitimu kutoka chuo kikuu cha heshima lakini hakuwa na uzoefu wa kazi. Alifanya makosa kadhaa alipoonyesha. Mwalimu alisema alikuwa mzee sana na alikuwa na ujuzi wa msingi duni kufanya kazi. Alipoondoka, Eula alimwona baba yake akimsaidia mtu na alitambua kuwa hivi ndivyo baba yake alikuwa amemlea. Shaun, kwa upande mwingine, alikuwa anaishi peke yake katika ofisi yake. Molly alikuwa ameandaa chakula kingi kumpa Sean. Dada yake alimpigia Eula simu na kusema alikuwa akituma achali aliposikia dada yake akisema alikuwa akienda nyumbani kwake. Alishangazwa na akarudi haraka. Eula hakutaka dada yake ajue kuwa alikuwa amepoteza nyumba yake. Ilibidi arudi kabla ya dada yake. Eula alijifanya kuwa mtulivu alipoondoka nyumbani. Bahati nzuri alikutana na dada yake na alipata kisingizio cha kumfanya arudi haraka, lakini dada yake alionekana kama amesahau kitu aliporudi. Mlango wa nyumba ya dada yake ulifunguka na mgeni akatoka. Kisha alijifunza kuwa nyumba ya dada yake tayari ilikuwa imeuzwa. Dada yake alimwona dada yake akipanda basi na alimwambia rafiki yake aendeshe nyuma yake, kwa hivyo alimfuata dada yake njia yote. Aligundua kuwa dada yake alikuwa kwa kweli anaishi katika mtihani kabla hajaweza kupumua. Eula alisikia mgongo mlangoni. Ilibidi apate ujasiri wa kumfungulia dada yake. Dada yake hakuweza kuamini alichokuwa akiona. Dada yake, ambaye hakuwa amewahi kuteseka, alikuwa anaishi hapa. Kwa hasira alimshitaki mkwewe kwa kuwa mbaya zaidi ya mnyama baada ya talaka. Acha uishi kama hivi. Eula alisema kuwa Sean alikuwa ameufilisika kwa sababu ya janga kuu. Alitumaini kuwa dada yake angeacha kumlaumu mkwewe. Dada yake alimrudisha nyumbani kwa wazazi wake. Familia yake ilikuwa imesubiri mlangoni kwa muda mrefu. Baada ya kuwa na ndoa kwa miaka 15, walipewa tu dola 1,000 chache kumaliza. Kweli hawakuweza kukubali hili. Walikimbilia kampuni ya Sean kumaliza hesabu. Molly, kwa upande mwingine, alienda ofisi ya Sean na vitafunio. Sean alipokea ujumbe wa maandishi kutoka kwa mke wake wa zamani akisema kimbia kwa maisha yako. Lakini kabla hajaweza kufikiria juu yake, Molly alikuja akisema alitaka kila mtu amjue na alisisitiza kumlisha Sean kitu baada ya kumaliza kuzungumza. Wakati huu, familia ya Sean ilikimbilia ndani na karibu walikufa kwa hasira walipoona tukio mbele yao. Dada za Sean kwa hasira walimkaripia kwa kutokuwa na moyo na kumtendea mke wake hivi. Shemeji yake hakuweza kuvumilia na alianza kupigana moja kwa moja. Wanawake haraka walijihusisha na mapigano, lakini wangewezaje kushindana na jitu? Molly alilia kwa mama mkwe wake juu ya kupigwa na familia ya mke wa zamani wa mumewe. Aliposikia kuwa mama wa mjukuu wake alikuwa anadhulumiwa, mama ya Sean alienda moja kwa moja nyumbani kwa Eula. Kwa hasira alikaripai kundi la wanawake kwa kuwa na tabia mbaya. Baba mzee aliwauliza wote walipe na mama ya Sean aliomba msamaha. Lakini jinsi kila mtu angeweza kuinamia watu kama hao. Alipojua kuwa binti yake alikuwa amepokea tu 3,001 katika talaka, Baba mzee alihisi kuwa hawakuwa na maadili kabisa. Baada ya miaka 15 ya ndoa, walimpa kidogo hivyo. Lakini mama ya Sean alisema kuwa walikuwa wameamua wenyewe na kuwa Eula hakuwa amefanya kazi zozote za nyumbani au kuwa na watoto kwa miaka 15 na hakuwa mzuri kamwe kwa mama mkwe wake, na hata alisema kuwa mwanaume wangu alikuwa na tatizo alipokuwa hana watoto na hakutaka hata kuja nyumbani kutumia mwaka mpya na mimi. Mama ya Sean aliendelea kumsema vibaya Eula. Mzee hakuweza kuvumilia tena. Haidhuru, mwanao kuwa na mtoto nje ya ndoa ni dhambi, mama ya Sean alisema. Ilikuwa yote kosa la binti yake. Wakati kila mtu alikuwa akigombana, Sean alifika. Alitoa cheti chake cha kufilisika. Mzee alikigonga ardhini na kwa hasira alimwambia aondoke. Eula pia alimwambia achukue mama mkwe wake pamoja naye. Mama mkwe wangu alisema, umejifurahisha kwa miaka 15. Shukrani kwa mwanangu. Kwa miaka 15 umekuwa ukimdhalilisha mwanangu. Sasa ninafurahia maisha ya familia ya furaha na mjukuu wangu na binti mkwe. Ni pia unafuu kwa mwanangu. Dada wa pili alimwambia awe makini na maneno yake. Bibi kwa hasira alimkemea baba ya Eula kwa kuzaa binti asiye na adabu. Eula mara moja alikasirika sana baada ya kusikia hili. Unasema kuwa ninaweza kusema nini? Baba yangu na dada yangu. Alimwambia mama ya Sean amwombe msamaha baba yake mara moja. Mama ya Sean alimchekelea kama mtu anayelota mchana baada ya kusema moja kwa moja alimpiga kofi Eula alipomwona baba mzee binti yake akipigwa. Moja kwa moja alimpiga kofi Sean. Kitendo hiki kilikuwa cha kuridhisha kweli. Mama ya Sean, bila shaka, asingeacha iende, lakini baba ya Eula sio mnyonge pia. Haraka alimlinda binti yake nyuma yake. Wawili wao walisimama tu wakitazamana. Mazingira yalikuwa ya msongo kwa muda. Mama ya Sean alikasirika sana, hakujua la kufanya aliporudi nyumbani. Alimkemea mwanawe kwa kuwa mjinga na kupigwa aliposikia kuwa Sean alikuwa amepigwa. Molly karibu alikufa kwa huzuni. Sean alisema ilikuwa kosa lake na alistahili kupigwa, lakini mama yake alisema alikuwa amechoka na mwanamke kama huyo kwa muda mrefu. Hafanyi kazi au kazi za nyumbani na hajawahi kupikia. Ni faida gani ya kuwa na mwanamke kama huyo? Molly pia alisimama karibu na kumshtaki Eula, na Sean kwa hasira alimwambia anyamaze. Familia ya Eula ilihisi kuwa Sean lazima alikuwa amesafirisha mali yake, lakini Eula alisema alimwamini mumewe wa zamani. Molly alitoa akiba yake yote. Mali yake ilikuwa kubwa kama mwili wake. Macho ya mwanamke mzee karibu yalianguka aliona. Molly alisema kuwa mbali na akiba hizi, pia alikuwa na nyumba kadhaa kwa jina lake. Sean alimwambia mama yake asiwaze juu ya watu wengine. Mwanamke mzee alimsifu Molly kwa kuwa hazina ya kweli. Alimtambua tu kama binti mkwe wake katika maisha haya. Sean hakuweza kuvumilia tabia ya mama yake. Molly alimpigia simu Eula na kwa hasira alimlaumu kwa kuchukua 3,001 katika talaka. Mama mkwe alimnungunikia Eula upande, akimkataza kumwona mwanawe siku za usoni. Molly na mama mkwe walitaka kuhamisha vitu vya Sean kwenye nyumba yao, lakini Sean alikuwa dhidi kabisa ya kuhamia kwao wakati huu. Eula pia alikimbilia. Kwa kiburi alitupa dola elfu chache moja kwenye hewa. Kitendo hiki kilishangaza kila mtu aliyekuwepo. Hakutaka kupoteza uso kwa sababu ya dola chache tu elfu, lakini hakutarajia kamwe jinsi siku zijazo zingekuwa ngumu. Bila pesa, Eula alipaswa kutafuta kazi tena. Wakati wa mahojiano, upande mwingine ulipoona uzoefu wake mtupu wa kazi na hakuweza hata kutumia programu nyepesi za ofisi, walimwambia aende nyumbani moja kwa moja. Eula alilazimika kuondoka kwa aibu. Njiani, alimuona rafiki kutoka siku zake za kucheza golfu. Rafiki yake alimpa kadi ya biashara na alisema ampigie wakati wowote akihitaji chochote baada ya kurudi. Akirudi nyumbani, Eula alihesabu kwa uangalifu kila gharama. Aliwaambia familia yake kuwa alikuwa amerudisha pesa kwa mumewe wa zamani na alipanga kufanya kazi katika mgahawa kwanza. Familia yake karibu ilikasirika waliposikia haya, lakini Eula, aliyezoea maisha ya kistaarabu, alipanga kila kisahani na kikalio cha vijiti vya kula kwa makini. Shangazi yake alikasirika sana alipomwona hivi. Pia aliosha mboga kwa uangalifu, moja baada ya nyingine. Akiona kuwa mboga zilikuwa karibu kupikwa, bosi haraka alimuita shangazi yake kusaidia, hata wakati mteja alimwomba apendekeze vyakula vizuri. Eula kwa mshangao alijibu kuwa alikuwa mgeni hapa na hakujua kilichokuwa kitamu. Bosi alikuja kumsaidia tena. Mwisho wa siku, bosi alimwomba aondoke na mshahara wake. Akiwa amechoka, Eula alirudi nyumbani na kupokea simu kutoka kwa mume wake wa zamani. Alimwomba achukue pesa. Alijua kuwa Eula angepata shida kutafuta kazi bila uzoefu wa kazi. Sean alirudi nyumbani akiwa amelewa. Molly alimkaribisha kwa joto katika pajama zake za kuvutia na akasema alitaka kumburuta Sean kwenye chumba chake. Sean alikataa kukubaliana na chochote, hivyo mama mkwe wake haraka alimpa dokezo. Molly aliingia ofisini akiwa na kikombe cha maji ya asali na Sean akilala. Anataka kuondoka lakini kisha anafikiri hii ni fursa ya maisha na kwa upole anamsaidia Sean kuvua soksi zake. Lakini wakati huu Sean anataka tu kulala na Molly anaona hivi na anajaribu kuondoa nguo zake kwa nguvu, jambo ambalo linamkasirisha Sean kabisa na mpango unashindikana.
Molly anakasirika na kuondoka kwa hasira na Sean aliyesituka haraka anafunga mlango. Siku iliyofuata Sean anampa mke wake wa zamani kiasi cha pesa na anamsihi azichukue. Lakini Eula alisema hakuzihitaji na kwamba alimtaka mume wake wa zamani aliyemfanyia usaliti aishi na hatia kila siku. Eula kisha alikwenda kwenye mgahawa wa dada yake na akalia. Alisema kuwa hakuwa na uwezo kabisa na hakuna aliyemtaka. Alisema alikuwa amepoteza miaka mingi iliyopita ya maisha yake. Baada ya talaka, alitambua kwamba hakujua kufanya chochote kwa kweli. Dada yake angeweza tu kuendelea kumfariji. Eula aliyechosha alimpigia rafiki yake na kumwomba waende kunywa. Jack alisema alijua kuwa alikuwa ametalikiwa sasa. Alimfariji Eula na kumwambia asiwe na huzuni. Baada ya chakula cha jioni, Jack kwa makini alimtembeza hadi nyumbani. Kabla ya kuondoka, Jack alisema, ukihitaji msaada wangu, nipigie tu. Alipokuwa anatazama mgongo wa Eula ukipotea umbali, alitabasamu kwa maana Eula alitaka kufanya kazi kwenye duka la rejareja ambako dada yake mdogo alifanya kazi. Ikaonekana kuwa kufanya kazi hapa hakukuwa tu kuhusu kupokea pesa. Alihitaji kufagia sakafu, kupanga bidhaa na hata kufanya uhesabu wa bidhaa kila siku. Pia alihitaji kuwa na subira kwa wateja. Baada ya kusoma haya yote, Eula alitambua kuwa hakuweza kufanya kazi hiyo. Sean alitaka kuja kumwona mke wake wa zamani siku hiyo, lakini alipomwona baba mkwe wake, aliogopa sana hivi kwamba alijificha haraka. Eula, ambaye alikuwa amerudi kutoka safari, alikutana na Sean. Eula alimwambia aondoke kutoka machoni pake, na bila kujali kile ambacho Sean alisema, hakutaka kusikiliza. Jack alipiga simu mara tu aliporudi chumbani na kusema kuwa alitaka sana kukutana naye. Eula kwa adabu alikataa, akiona kuwa mume wake wa zamani hakuwa tena chini. Alijisikia kupotea sana tena. Molly alishuka chini kwenda kampuni kumtafuta Sean. Mtu alimwalika kwenye chakula cha jioni. Sean alihitaji kuharakisha kumchukua kwa hofu ya kuonekana na wengine. Molly alikumbuka siri ambayo mama mkwe wake alimwambia, na alipokuwa anatembea, alimuita mume wake kwa ubembe. Nisubiri. Bila kukusudia, kisigino chake kilishikwa kwenye kifuniko cha mtaro na hakutoka. Molly alilazimika kumpigia kelele Sean, na Sean hakuwa na chaguo ila kwenda kumsaidia. Lakini Molly alikuwa mzito sana kiasi kwamba Sean alihitaji kutumia nguvu zake zote kutoa. Matokeo yake, wote wawili walianguka kifudifudi. Molly alichukua mkono wake na walikwenda mkahawani. Walipokutana na mfanyakazi mzee, Sean haraka alirejesha mkono wake. Alisema kwa wasiwasi kuwa Molly alikuwa mteja. Mfanyakazi na kwa shauku alimwomba Sean awasalimie mke wake. Alisema alikuwa na mkutano na akamwomba Molly ale peke yake. Molly alisema hakutaka Sean amuone mke wake wa zamani tena na alimwomba Sean amheshimu kama mama wa mtoto wake. Baada ya kusema haya yote, alimwambia Sean aharakishe kwenda mkutanoni. Molly alikuwa peke yake, akitafuna mguu wa kuku na machozi machoni. Alijisikia kuumizwa akila peke yake, lakini hakuweza kuzuia kishawishi cha chakula. Kwa upande mwingine, Eula, ambaye hakuweza kupata kazi, alimpigia Jack kwa msaada. Jack ni dhahiri mtu mwenye uzoefu anapokuja kuwaokota wasichana. Unaweza kuona kutokana na jinsi anavyowashughulikia wanawake. Wakati Eula alipofikia nyumbani, alipata rundo la bili mfukoni mwake. Jack alikuwa ameziweka hapo alipokuwa bafuni. Jack alimwambia asijisikie kuwa na mzigo. Alitaka tu awe na hali nzuri. Mume wake wa zamani alijua kutoka kwa wifi yake kuwa Eula alikuwa akitafuta kazi ya muda. Hakufikiria kuwa alikuwa sasa akisumbuka sana kuishi. Sean hakuweza kusaidia kuhisi macho yake yakiwa mekundu. Molly amekuwa akipinga kwa kukataa kula tangu alirudi kutoka kula peke yake. Mama mkwe wake alimwambia ale kitu, lakini hakukubali. Lakini mara tu mama mkwe wake alipofunga mlango, aliketi mara moja. Alichukua baguete ya Kifaransa kutoka kwenye drawer, akauma kidogo na kutia nyingine ndani. Molly mara moja alihisi macho yake yanang'aa. Mama yake alimwambia Sean azingatie zaidi Molly kwa sababu unamtendea vibaya. Kawaida hatanipa uso mzuri, lakini Sean ana macho tu kwa mtoto, mama yake alisema. Molly amejaa sifa nzuri. Anaweza kufanya pesa, kupika. Ana akiba na nyumba na alizaa mtoto wako. Siku hiyo, Eula alikuwa akifanya kazi ya muda kwenye duka la nguo. Molly alimchukua mama mkwe wake kwenda kununua nguo. Eula alishangaa sana alipowaona wawili hao kiasi kwamba alijificha haraka. Hakujua jinsi ya kuwakabili bado. Hakuwahi kumnunulia nguo mama mkwe wake hapo awali. Inaonekana kuwa Molly bado anajua jinsi ya kumfurahisha mume wake. Mama mkwe wake alisema alimpenda Molly kama mkwe wake. Pia alimlalamikia mkwe wake wa awali kuwa alikuwa mwembamba sana na hakuonekana kuwa na baraka. Baada ya kusikia haya, Eula anashindwa kukubali kuwa sifa za mama mkwe wake za awali juu ya uzuri wake zilikuwa uongo. Molly, ambaye amemvutia mama mkwe wake, anaona fursa na kwa makusudi anasema kuwa Sean bado anaonekana kumkumbuka mke wake wa zamani na kuwa yeye si mrembo na wenye mvuto kama alivyo. Mama mkwe mara moja anamfariji mwanamke huyo ambaye si chochote bali ni kivuli bila vipodozi vyake. Mwanangu anapenda wanawake walio na nyama kwenye mifupa yao. Molly anasema kuwa hataweza kupunguza uzito baada ya kujifungua.
Mama mkwe anacheka na kumuuliza ikiwa alikuwa mwembamba hapo awali. Molly alivuta pumzi kwa kukata tamaa. Mama mkwe alisema, unaweza kupika na una tabia za kike. Nitasaidia ninyi wawili kuwa pamoja. Molly alifurahi sana kusikia haya. Alichukua beseni na kulimeza kwa haraka. Eula alilia na kuambia dada zake, leo nilimwona mwanamke mnene na mama mkwe wangu wa zamani. Wawili hao walionekana kuwa na maelewano mazuri. Najuta kwa nini nilikuwa mkaidi sana hapo zamani. Nimefanya nini hapo zamani? Sikufanya kazi. Sikupika. Sikuwa na watoto wala kumheshimu mama mkwe wangu. Mume wangu wa zamani alisema alinitaliki kwa sababu hapakuwa na chakula nyumbani. Kama angekuwa amempikia na kumzalia mtoto ili awe mzuri kwa mama yake, asingekuwa amemtaliki. Anajuta kwa nini alitalikiwa kwa urahisi. Eula anataka sana kumrejesha mume wake wa zamani. Dada zake wanaweza tu kufuata na kulia. Mama yake alimwambia Sean asimfanyie hivi Molly. Hata hivyo, Molly ni mama wa mtoto. Muhimu ni kwamba huyo mtu mwingine ni tajiri sana. Sean alisema alihitaji muda. Molly alitoa kisingizio na kuingia chumbani kwa Sean, akisema nipigie simu wakati wowote kama kuna kitu. Sean alijifanya kufanya kazi na alisema alikuwa akifanya kazi ya ziada. Alipoona Molly akiondoka, haraka alifunga mlango. Kadiri Molly alivyofikiria, ndivyo alivyohisi kuumizwa aliposikia Sean akitoka kwenda chooni. Alipata wazo wakati Sean alirudi chumbani. Huu ulikuwa muonekano alioona. Haraka alimwamsha Molly kitandani, lakini Molly alizunguka na kumtega. Sean alipambana kwa nguvu na hatimaye kutoroka kutoka kwenye makucha ya jitu. Molly alikaribia kuzimia papo hapo siku iliyofuata wakati alipoenda kazini. Sean alimwomba wale chakula cha mchana pamoja. Molly aliposikia haya, hisia zake mara moja ziliboreka mezani. Kwa shauku alimsaidia Sean kuchana kuku. Sean aliomba radhi kwa tabia yake ya usiku uliopita na kumwomba Molly ampe muda. Molly alifurahi sana kusikia haya kiasi kwamba hakujua cha kusema. Alisema angekumbuka siku hii kama ya kumbukumbu. Sean alisema angerudi nyumbani mapema kutoka kazini usiku huo. Molly alisema angempikia chakula kizuri atakapofika. Sean hakuweza kujizuia kumeza baada ya kusikia haya. Alidanganywa na chakula cha Molly. Mama mkwe wake alisema angewachukua watoto kutoka usiku mmoja kuwapa muda peke yao. Molly alivaa vizuri na kuandaa meza ya vyakula akimsubiri Sean kurudi. Alikuwa ameamua kumvutia Sean usiku huo, lakini Sean alikuwa amesahau kabisa. Alienda kunywa pombe peke yake na bila kujua. Alikuwa chini ya jengo la mke wake wa zamani. Aliporudi nyumbani, alimwona Molly ameketi pale akimsubiri, akiona mtu kama huyo. Molly alihisi kukatishwa tamaa sana. Eula alikuwa akifanya kazi ya muda kwenye duka akipanga bidhaa wakati ghafla alihisi kichefuchefu. Haraka alikimbilia bafuni na aliendelea kutapika. Alikwenda dukani kwa dawa akitetema kununua kipimo cha ujauzito, akifikiri kuhusu kuagana na mume wake wa zamani siku ya kwanza ya talaka. Alifurahi sana alipoona mistari miwili kwenye kipimo cha ujauzito. Eula alianza kufikiria kuhusu tukio atakapomwambia mume wake wa zamani. Kufikiria tu kuhusu tukio hilo kulimfurahisha, lakini daktari alimwambia kuwa hakuwa mjamzito. Eula alimkabidhi kipimo cha ujauzito chenye mistari miwili. Daktari alisema kuwa siku hizi ubora wa vipimo vingi vya ujauzito si mzuri na kuna makosa na kwamba alikuwa na umri mkubwa. Kama angetaka mtoto, angeweza kufikiria kuingilia kwa njia ya bandia. Eula alitoka kwa kujikokota kutoka ofisi ya daktari. Hakufika mbali kabla ya kuzimia sakafuni. Sean alikwenda kwa Molly kuomba radhi kwa kuvunja ahadi. Molly alifurahi sana kwamba Sean alimletea maua. Alimtengenezea Sean chakula kitamu, lakini baada ya vidonge vichache tu, Sean alipokea simu ikisema kuwa mke wake wa zamani amezimia hospitalini. Alitoa kisingizio na kuharakisha kutoka mlangoni. Molly alihisi kuwa kuna kitu kisichofaa. Daktari alimwambia Sean kuwa Eula alikuwa na shinikizo kubwa sana la kupata ujauzito, ambalo ndilo lilikuwa sababu alipata mimba ya bandia alipoona mume wake wa zamani. Eula alikuja ndani. Aliketi na kusema alisahau kufuta nambari, hivyo daktari angeweza kumwasiliana naye. Sean hakuwahi kujua kuwa mke wake wa zamani pia alitaka mtoto. Eula hakutaka mume wake wa zamani amwone hivi. Kwa hiyo alimwambia kwa msisitizo aondoke, lakini Sean hakuweza kutulia. Eula alisema maisha na kifo chake havikuwa na uhusiano naye. Moyo wa Sean ulivunjika. Baada ya kusikia hivi, alimkumbatia Eula na aliendelea kuomba msamaha. Eula alimwambia kwamba kitu pekee angeweza kufanya ni kumwacha. Molly alitazama koti la Sean wakati hayupo na akaona hati ya uhamisho wa pesa kwa shangazi wa Eula. Alimhoji mumewe kuhusu hilo. Sean alisema kuwa ilikuwa kodi ya nyumba kwa mke wake wa zamani. Molly alisema kwamba wao wawili walikuwa mume na mke na alitumaini kuwa hakutakuwa na siri zaidi, hasa kuhusu pesa. Eula alichukua pesa ambazo Jack alimpatia na akaenda kwa masomo ya dansi bila kujali jinsi ilivyokuwa ngumu. Alidumu. Alitumaini angalau angeweza kudumisha umbo zuri. Hiyo ndiyo njia pekee angeweza kujiuza. Eula alimwalika Jack kwa kinywaji. Jack aliendelea kumwahidi siku za usoni zenye mafanikio.
Wote wawili walifurahia kunywa kutoka kwa glasi ya mvinyo. Jack alitembea upande na kwa siri akajibu simu. Msimamo wa uso wake ulikuwa wa kutisha kiasi cha kuwafanya watu waogope. Lakini aliporudi mezani, alikuwa na msimamo tofauti kwenye uso wake. Wote wawili walikuwa wakifurahia kunywa wakati mume wa zamani wa Sean na rafiki wakaingia. Akiona hali hii, Sean alisema kwa aibu kwamba alikuwa na jambo la dharura la kushughulikia na akaondoka. Hii ilikuwa mara ya kwanza Sean kurudi nyumbani mapema hivyo. Mama yake aliwachukua watoto chini kuwapa wakati wa kuwa peke yao. Sean alisema kuwa hatafanya siri tena kutoka kwa Molly. Molly alisema kwa furaha kwamba alitaka kunywa kutoka kwa glasi ya mvinyo. Sean hakuwa na chaguo ila kukubali kwa aibu. Lakini sijui kama ni shingo nene ya Molly au mikono mifupi ya Sean. Hii glasi ya mvinyo ilikaribia kumfanya azimie. Molly pia alitoa vitafunio kuambatana na mvinyo. Sean haraka alinywa glasi ya mvinyo ili kutulia. Eula anawahudumia wengine chai mgahawani kila siku. Anafanya kazi kwa bidii hadi usiku wa manane kwamba yupo amechoka. Wakati mume wake wa zamani alipojifunza kuhusu hali hiyo, alikuja mgahawani. Sean alisema atampa pesa, lakini tu ikiwa ataondoka mahali hapo. Eula aliona hili ni la kuchekesha alipoisikia. Mume wake wa zamani alimwambia awe makini zaidi na uhusiano wake na wanaume alipoona mke wake wa zamani akiondoka. Kwa wasiwasi alimshika. Eula alimpa kibao bila heshima. Alisema atamshtaki Sean kwa unyanyasaji wa kikatili. Tukio hili likatokea kuonekana na Molly. Molly alimburuta mumewe mbali. Wote wawili walikuwa kimya njia yote. Sean alifikiri juu ya jambo hilo na akampata dada yake Eula. Dada yako ni rahisi sana. Alimwomba asaidie kumwangalia wanaume aliokuwa akiwasiliana nao. Kila mita ilisikia kwamba mtu huyu alikuwa tu akiingilia masuala ya watu wengine. Jack alimtumia Eula zawadi usiku wa manane alipofika nyumbani. Akaifungua na akaona kuwa ilikuwa mkoba wa kisasa zaidi. Alitazama kwenye kioo na alikuwa ameridhika sana. Molly alijitupa huku na huko akishindwa kulala. Alifikiria picha ya mumewe na mke wake wa zamani wakiwa pamoja. Wote wawili walikumbatiana kwa nguvu. Alikasirika kiasi cha karibu kufa kwa hasira. Hangeweza kusubiri hivyo, lakini alipofungua kompyuta ya Sean, hakuweza kuvunja nywila baada ya kupata funguo za gari. Haraka alikimbia kwenye gari na kuwasha rekodi ya usafiri. Aliona kwamba mumewe kweli alikuwa ameenda kumwona mke wake wa zamani. Wakati mumewe alirudi kutoka safari ya kikazi, Molly kwa shauku alijitolea kusaidia kufungua mizigo yake. Wakati Sean hayupo, haraka alifungua mkoba na kuupekua. Wakati huo, Sean aliingia. Alimwambia Molly asiwe na paranoia. Jack alikuwa akimrejesha Eula nyumbani wakati dada wadogo wawili waliwafumana. Eula aliwaambia dada zake kuwa mwanamume huyu alikuwa akimtongoza. Dada hao walikuwa na shauku juu ya hali ya kifedha ya mwanamume huyo. Eula alisema kwamba familia ya mwanamume huyu ilikuwa katika biashara ya mali isiyohamishika. Kadhaa majengo makubwa katika jiji yalikuwa yanamilikiwa na familia yake. Eula alimwambia lazima amkamate mwanamume huyu. Ikiwa ataolewa na mwanamume tajiri, hatahitaji kufanya kazi tena na familia yake yote inaweza kutoka kwenye umaskini. Dada wa pili anamwambia afuate moyo wake. Eula anawaambia wasiwe na wasiwasi kwamba anajua anachofanya. Wakati Jack anamchukua Eula kwenda mgahawani kwa chakula cha jioni, anatoa almasi na kupendekeza. Anasema kwamba kweli anataka kumuoa mara moja. Anatumai kwamba Eula atampa nafasi. Familia ya Sean ya watu wanne pia kwa bahati mbaya iko katika mgahawa huu. Familia inafurahi na kupatana, wakifurahia kampuni ya kila mmoja wakati walikuwa karibu kuondoka baada ya mlo mzuri. Walikutana na mtu wa aibu zaidi kwenye lifti. Eula aliweka mkono wake kumzunguka Jack. Jack kwa makusudi alisema kitu cha kutatanisha. Molly aliona hili na haraka akaweka mkono wake kumzunguka mumewe. Mama mkwe wake alikuwa zaidi ya kupindukia na kwa sauti kubwa alimpongeza Molly kwa kuwa mjamzito na mtoto wake wa pili. Eula alijua kuwa haya yalikusudiwa kwake. Katika lifti iliyofungwa, watu wachache walikuwa kimya. Katika umati huo, mkono wa mume wake wa zamani ulikuwa ukiwasha ili kuondoka. Eula aliona hivi na haraka akarudisha mkono wake. Walipofika nyumbani, mama mkwe wake kwa hasira alimkemea Eula kwa kutokuwa na utulivu. Ni muda gani baada ya talaka na tayari anatafuta mwanamume? Sean alisema kila mmoja amepewa talaka na anao uhuru wa kupenda. Molly alimuuliza Sean kama angeona wivu kama akimwona mke wake wa zamani na mwanamume mwingine. Alisema wazi kwamba alikuwa amechunguza urambazaji na alijua kwamba ulikuwa umeenda kwa mke wako wa zamani. Sean hakuweza kuamini. Molly alisema kuwa yeye ni mfanyabiashara na kamwe hatafanya biashara ya kupoteza. Alimwambia Sean kuamua la kufanya. Molly alimpata wakili na alitaka mumewe na mke wake wa zamani kujua nguvu zake. Eula alipokea barua kutoka kwa wakili na aliona kuwa Molly alikuwa amemshtaki. Alikuwa hata anaomba fidia kwa maumivu ya kihisia. Alienda kwa mume wake wa zamani kwa hasira na kusema, mke wako ananishitaki kwa kuwa na uhusiano na mume aliyeolewa. Nina bahati sijamshtaki. Sean pia alikasirishwa na tabia ya Molly na alikuwa akitetemeka kwa hasira.
Alikimbilia nyumbani kumuona mama yake. Hakuweza kuvumilia kupoteza hasira yake hapo. Sean alimuuliza Molly kwa nini alikuwa amefanya hivyo. Molly alisema alitaka tu kumfundisha mwanamke huyo fundisho. Hakutaka kweli fidia kwa maumivu ya kihisia. Sean alisema tulikuwa na makosa kwanza na akamwomba aondoe kesi mara moja na asilete tena matatizo. Molly alimkumbatia mumewe na akalia sana. Alilia na kumsihi mwanamume huyo kumtazama. Kamwe hangalisahau usiku huo. Kukumbatiwa na mwili laini hivyo ilikuwa jambo ambalo hakuna mwanamume angeweza kupinga. Daktari alimwambia Molly kwamba ikiwa angeendelea kula kupita kiasi, angekufa kwa unene kupita kiasi. Hivyo ndivyo angekufa. Molly alienda kwenye kituo cha mazoezi kupunguza uzito, lakini alikuwa mzito sana, kwa hiyo mazoezi yalikuwa ya kusumbua sana kwake. Kocha alisema kwamba ikiwa angeendelea kuongeza uzito, mumewe angekuwa wa mtu mwingine. Aliposikia haya, alikazia meno na akavumilia. Molly aliporudi nyumbani, alikuwa amechoka sana kwamba hakujali kumtazama mwanawe na alishindwa moja kwa moja kitandani. Mama mkwe wake alipoona mkwe wake hivi alikuwa na huzuni sana. Aliingia na chakula na akamwambia amalize kula kabla ya kupunguza uzito. Molly alisema kwamba alihitaji tu kuuma kidogo ili kurefusha maisha yake. Mama mkwe wake alimwambia asijilazimu kwani mwili wake tayari ulikuwa hivyo. Molly alisema kwamba wakati huu lazima afanikiwe kupunguza uzito. Ikiwa angepunguza uzito, uzuri wake bila shaka ungempita mke wa zamani wa mumewe. Lakini angewezaje kustahimili vishawishi vya chakula kitamu? Haraka alimaliza kula sahani ya chakula. Hata alimkemea mama mkwe wake, akimwambia asimuombe kula tena siku zijazo. Ikiwa atakufa kwa unene kupita kiasi, itakuwa kosa lako. Baada ya hapo, aliendelea kukusanya nguvu zake. Sean alijifunza kutoka kwa dada ya Eula kwamba mke wake wa zamani alikuwa akioa tena. Sio tu kwamba mwanamume huyo ni mdogo na tajiri kuliko wewe, pia anajitoa kabisa kwa dada yangu. Sean alikasirika sana aliposikia haya kwamba alikaribia kufa. Alimwambia dada yake ingekuwa bora kuwa mwangalifu siku hizi. Wapi unaweza kupata kitu kizuri hivyo? Jack alimleta Eula nyumbani kwa familia ya Eula kwa ziara rasmi. Walijua kuwa familia ya mwanamume huyo ilikuwa tajiri na kwamba kila mtu katika familia alikuwa na furaha sana. Jack alisema angemtunza Eula vizuri siku za usoni na kwamba baada ya harusi wangeishi pamoja nyumbani. Baba alisema, mradi ninyi wawili mko na furaha, ndiyo muhimu. Hakuwahi kufikiria kuishi na binti yake. Jack alimwonyesha Eula nyumba ya harusi. Eula alishangazwa jinsi ilivyokuwa nzuri. Jack alisema kuwa hii itakuwa nyumba yako kuanzia sasa. Wakati huo, simu yake ililia. Eula aliona kwamba alionekana kuwa na kitu kilichomshughulisha, kwa hiyo alimuuliza kilikuwa nini. Jack alisema kwamba yeye na ndugu yake walitaka kununua kisiwa kama zawadi ya kuzaliwa kwa mama yao. Hata hivyo, akaunti yake ilikuwa imeunganishwa na akaunti ya mama yake na fedha za kampuni na hakuweza kuhamisha pesa au kumshangaza mama yake. Baada ya kumaliza kuzungumza, alijifanya kuwa na haraka kwenda kula chakula cha jioni. Eula alijitolea kumkopesha pesa kutoka kwa akaunti yake ikiwa hakujali. Moyo wa Jack ulikuwa umejaa furaha. Baada ya kusikia haya, baba yake alitaka kwenda kwenye eneo la ujenzi kuthibitisha kama msimamizi wa ujenzi alikuwa mkwe wake mpya. Msimamizi alipoona hili, alimuita Jack haraka. Jack, ambaye alikuwa amejifunza hali hiyo, alikuja akikimbia, akiona wafanyakazi wakimuita Rais Jack kwa heshima. Baba yake alifarijika. Eula anataka kwenda kwenye nyumba mpya kupima ukubwa wa kitanda cha harusi, lakini mlinzi anamzuia kuingia. Jack, ambaye amepokea habari, anafika haraka. Anamuuliza Eula kupumzika kwanza gari. Kisha anaenda kwa mlinzi na kusema kwamba dada yake ana matatizo ya akili. Anaomba msamaha kwa mlinzi kwa kumpa mkono na pesa. Mlinzi anaielewa kinachoendelea, anaondoka haraka. Eula anashangaa kwamba mfanyabiashara kama huyo ni mkarimu sana kwa mlinzi. Jack anasema kwamba si rahisi kwa kila mtu kujipatia riziki. Pia anasema kuwa kulikuwa na tatizo la usalama leo na hakuweza kuingia. Eula, ambaye alikuwa amepofushwa na utajiri wa kimwili, anaamini haya kwa moyo wote. Sean ana furaha kujifunza kwamba mke wake wa zamani anaoa mtu mwingine na anamhimiza afikirie kwa makini. Wanaume nje hapo si safi kama wewe. Eula karibu alikufa kucheka aliposikia hili. Ikiwa wewe ni safi, mbona una mtoto nje? Anamwambia mume wake wa zamani ajishughulishe na mambo yake. Sean anajua kwamba mke wake wa zamani hatakuwa tayari kusikiliza chochote kwa sasa. Mama yake anamwambia Sean arudi nyumbani haraka na aishi naye. Vinginevyo Molly atampa wakati mgumu siku nzima. Sean alivuta pumzi. Ninyi wawili mmekuwa na uhusiano mzuri, sivyo? Mama yake alisema. Mwanangu kamwe harudi nyumbani. Nina bahati ikiwa mkwe wangu wa kike hanitoi nje. Molly aliingia chumbani akiwa na sura iliyochoka. Alifunika kifua chake na alionekana kuwa na maumivu makubwa. Alimeza vidonge kadhaa ili ajitulize. Alimpigia simu mumewe na kusema alikuwa ameondoa mashtaka dhidi ya Eula. Sean alikuwa na shukrani sana aliposikia hivi na alisema angerudi mara moja wakati akisubiri kwenye taa za barabarani.
Alimuona mchumba wa mke wake wa zamani akiwa na mwanamke. Uhusiano wao ulionekana kuwa zaidi ya urafiki tu. Hisia za Sean zilimwambia kuwa kulikuwa na jambo fulani linaloendelea. Aliwafuata haraka na kuwaona wakiingia kwenye lifti. Sean mwerevu aliona kwamba lifti ilienda moja kwa moja kwenye ngazi na alisikia mazungumzo yao mlangoni mwa chumba. Ikagunduliwa kuwa haya yote yalipangwa kwa makini na wao wawili. Eula alikuwa lengo lao kabla ya talaka, akiwasikia wakijiandaa kutoka. Sean aliogopa na akageuka na kukimbia. Sean haraka aliwapigia simu wenzake katika kampuni ya sheria kwa msaada. Alitumaini kuwa dada yake Eula angemkumbusha mke wake wa zamani asifanye haraka kuingia kwenye ndoa. Sean alishangaa na hakuwa na la kusema alipojua kuwa harusi ilikuwa imepangwa kwa wikendi. Alimwambia Luti kwamba alitumai dada yake angekuwa na furaha, lakini aliongeza kwamba bwana harusi anapaswa kuchunguzwa kwanza. Luti alisema kuwa mambo haya hayakuwa wasiwasi wake tena, lakini bado alikuwa na wasiwasi, hivyo alimkumbusha dada yake. Shemeji wake alisema kuwa kulikuwa na kitu kibaya kuhusu huyo mtu. Je, tunapaswa kumchunguza kabla ya harusi? Lakini Eula alikuwa na uhakika kwamba Jack alimpenda sana. Eula kwa hasira alimshtaki mume wake wa zamani kuwa na wivu kwa sababu alikuwa ameolewa na mtu bora kuliko yeye. Sean alisema kwa dhati kwamba kama wakili, alikuwa na hisia kuwa kweli kulikuwa na jambo baya kuhusu huyo mtu, lakini Eula alimwambia asiongee kwa haraka na kwamba alihitaji ushahidi. Sean aliamka kabla ya mapambazuko na kumwambia Molly kwamba alikuwa anaenda kufanya kazi ya ziada ofisini. Kisha alienda moja kwa moja kwenye jengo la Jack, akitumaini kupata dalili fulani. Kazi yake ngumu ililipa, na hatimaye alipata alichokuwa akingojea. Haraka alitoa simu yake na kupiga picha kadhaa. Alitumaini kuwa picha hizi zingeongoza kwa dalili fulani. Sean aliwauliza wenzake kumsaidia kutafuta watu hao. Aliendelea kusubiri hapo usiku huo hadi kundi lilipoibuka tena. Aliwafuata kwa uangalifu. Bila shaka, kikundi hicho kilikuwa na rekodi za uhalifu. Sean alikuwa na haraka na haraka alienda kumtembelea mke wake wa zamani. Mke wake wa zamani alikuwa anaolewa na mtu huyo kesho yake. Sean alitoa picha na kumwambia mke wake wa zamani kuwa huyo mtu alikuwa mwongo. Pia alisema kuwa Jack alikuwa na mwanamke mwingine. Sean alimwambia mke wake wa zamani kufuta harusi ya kesho. Eula alikasirika sana aliposikia hivi. Alitumaini kuwa mume wake wa zamani hasingesimama kwenye njia ya furaha yake. Sean angeweza tu kushusha pumzi bila kikomo. Eula alikutana na Jack usiku wa manane kuthibitisha alichosema mume wake wa zamani, lakini Jack alisema kwa uso wa moja kwa moja kuwa ilikuwa kawaida kwa familia za Chabel kufanya uhalifu. Hayo yote yalikuwa mazoea ya kibiashara. Kama wanawake, ilikuwa tu sehemu ya kazi. Eula alikumbuka mume wake wa zamani akisema kuwa kasri lilikuwa limekodishwa. Alijitokeza kwenda kuthibitisha. Jack alisimama kwa muda mfupi aliposikia hivi, lakini haraka alirejea katika fahamu zake. Alijisingizia kuwapigia simu walinzi. Hivi karibuni alimpeleka Eula huko, lakini mara tu wawili walipopanda lifti, yule anayeitwa mlinzi alitoa pumzi ya kuondoa wasiwasi. Mlinzi huyo pia alikuwa akisukuma kwa wasiwasi mlangoni. Eula alitazama kila kitu mbele yake na alijisikia vibaya kwa matendo yake. Jack alichukua nafasi hiyo kusema, kwa kuwa huniamini, harusi ya kesho itafutwa. Mwenyeji wa nyumba hii pia atabadilishwa. Alipomaliza aligeuka ili kuondoka. Wakati huu, Eula alimsimamisha. Familia nzima ilikuwa na furaha kwa Eula na walifikiri alikuwa amepata nyumba nzuri. Eula mlangoni hakuweza kuwa na furaha kabisa. Alitazama milioni 800 katika akaunti yake na alifikiria kuchukua hatari. Kamwe hakutaka kupitia nyakati hizo ngumu tena. Mume wake wa zamani alikuwa na wasiwasi. Alitaka kuchukua dakika ya mwisho kuokoa mke wake wa zamani. Molly alimwomba asiende, lakini Sean alitoka nyumbani bila kuangalia nyuma. Maria alikuwa karibu kuvunjika moyo na haraka alirudi chumbani kwake kuchukua dawa ya moyo. Inaonekana kwamba watu ambao ni wanene wana matatizo fulani ya mwili. Sean alimpigia Luti simu na kusema ilikuwa dharura, lakini Luti hakutaka kutatanisha naye. Sean angeweza tu kutangatanga kwa kutokuwa na msaada chini ya nyumba ya mke wake wa zamani. Hivi karibuni ilikuwa siku ya harusi. Eula kwa furaha alipiga picha ya familia. Rafiki wa baba yake pia aligundua kuhusu historia ya Jack. Alimwambia Eula kuwa bwana harusi alikuwa mwongo. Eula alifikiria kuwa mume wake wa zamani alikuwa amemwambia mjomba wake kusema hivyo. Baba yake alikimbilia ndani kwa hofu na kusema kuwa hakuna mmoja wa wageni wa kusini wa bwana harusi aliyekuwa amefika. Ndipo Eula alipotambua kuwa kweli alikuwa amedanganywa. Alikimbilia haraka. Akathibitisha kuwa Jack kweli hakuwa popote. Alipompigia simu, simu yake ilikuwa imezimwa.